BM Creative.
Mkono wa siri ulimsukuma Zawadi ghorofani. Mkono wa nani huo? Ni rafiki yake Bi Kubwa au ni yeye aliamua kujitupa?
Okay. Anyway, ninayemwona hapa kwenye picha Huyu ni Enesta. Nimekuambia nini hapa? Huyu anaitwa Shinea, pacha yake marehemu Enesta.
Mkono wa siri ulimsukuma Zawadi ghorofani.
Wanafanana, ushaambiwa.
Mkono wa nani huo? Ni rafiki yake Bi Kubwa. Mkono wa siri.
Winde, Winde, hivi kwa nini hizi habari zinaendelea kuzidi kuzidi na kuzidi? Zawadi alisukumwa. Hivi ni kweli Winde? Ni kweli kwamba Zawadi alisukumwa? Okay, Zawadi alisukumwa, lakini ni nani aliyemsukuma na ni kwa nini amsukume eh?
Lakini Petea, pamoja na haya mambo yote, haupaswi kuwaza sana. Unajua hii hali itakufanya hata ushindwe kufanya kazi zako kwa ufanisi. Wewe huoni hii itakuwa ni hatari kwako?
Ni kweli unachokiongea Winde, lakini hali hii inaniumiza sana. Zawadi alisukumwa. Hili ndio swala ambalo linaniumiza sana tena sana, na nataka kujua ukweli.
Petea, ukweli utaupata wapi wakati jambo hili limefanyika kwa siri?
Winde, hata kama ni siri, maadamu yanaongeleka, basi kuna mtu ama watu waliona.
Mimi nakushauri achana na jambo hili. Zawadi ameshaondoka, hakuna namna yoyote ya kuweza kumrudisha. Hayo mengine tumwachie Mungu tu.
Moyo wangu unatamani kujua ukweli, natamani nipate majibu ya maswali haya, japo sijui nitafanyaje ili nijue, ila namuomba sana Mungu siku moja aweke bayana majibu haya kwangu.
Sawa, ila nakuomba jitahidi uwe sawa.
Nimekuelewa, nitajitahidi.
Shwari. Hata mimi ngajua utachelewa sana. Dereva kajitahidi.
Unajua boda boda ni fast jet.
Kama ndege.
Fast? Poa poa. Poa brother. Ila brother siku nyingine punguza mwendo bwana. Naona
Utakuja kutulia vijana wetu.
Bwana mkubwa. Ah, kijana. Naona mtaani kwenu ni utulivu, yani kumetulia.
Yaani huko mtaani kwetu kumetulia, hakuna mambo mengi wala nini.
Afu leo nimegundua kitu kimoja.
Kitu gani?
Ukiwa nyumbani unaonekana mstaarabu, cheki ulivyotulia.
Julius bwana. Si unajua tena ukiwa huku lazima utulie.
Mimi naelewa.
Ila ukiwa chuo huku mara umekutana na wewe, umekutana na wewe watu wasumbufu, lazima uchangamke kidogo.
Vijana tena mambo yenu yale.
Ila ukiwa nyumbani kama hivi lazima utulie, mitaa imetulia hii.
Sawa.
Karibu bwana.
Ah, asante bwana.
Eti Julius, ni kweli kwamba Zawadi alisukumwa?
Ndio. Wapi?
Ah, Zawadi si alidondoka gorofani?
Ndio.
Sasa nasikia eti alisukumwa.
Hata mimi nimezisikia hizi habari, lakini sina uhakika nazo.
Ehe, ni kumbe nao umesikia hivyo?
Ndio.
Sasa nani atakuwa amemsukuma? Kwa nini amsukume?
Lakini hatuna uhakika na hilo.
Sasa kwa nini hizi habari ziwepo?
Eti nasikia aliyemsukuma ni rafiki yake wa karibu.
Unasema?
Eti rafiki yake wa karibu ndiye aliyemsukuma.
Wewe hizi habari amekupa nani?
Nesta.
Nesta. Nesta marehemu.
Ndio.
Hivi Nia alisema kuwa Nesta alimpigia simu akamwambia kuwa wewe umekufa.
Ndio.
Ila wewe Nia ulimuelewa kweli?
Huenda akili yake haikuwa sawa.
Hata mimi nilimwambia kwamba akili yake haikuwa sawa. Lakini aliendelea kubisha akisema kwamba yeye sio mgeni wa sauti ya Nesta.
Au atakuwa ni upa chake ndiye aliyempigia simu. Maana si unaona wanafanana mpaka sauti.
Sasa kwa nini ajitambulishe aseme yeye ni Nesta na aseme kwamba wewe umekufa kwa kupigwa risasi, kifo ambacho yeye ndicho alichokufa?
Aise, hata mimi sijui.
Anyway, karibu.
Ah, asante bwana.
Ehe, ndo kamsemaje?
Mwenzangu kaongea. Oh, yule kwanza siku akiingia kwenye anga zangu atakiona cha moto. Awachezee hao hao. Upo.
Hana lolote huyo Newa. Juzi kachambwa na Pili, mbona kumfanya kitu?
Pili upi?
Pili Bugolo.
Pili Bugolo?
Bwana na wewe. Pili Bugolo ambaye kwa anauza miguu ya kuku kwa mzee Kijibwa pale.
Pili Kibasi?
Sasa kumbe
We ungesema Pili Kibasi, eh? Kwa hiyo kamchamba Newa.
kamchamba vizuri sana na hamna chochote alichokifanya.
Basi kaongea. Unajua kuongea? Kwanza sasa hivi anakimbia. Anadaiwa pesa za mkopo. Eti shogangu alichukua mkopo.
Itakuwa kweli. Kwa sababu yule yupo kwenye kile kikundi cha kina mama cha kule Kinole kile.
Basi itakuwa kweli anadaiwa yule.
Tuachane nayo mambo kwanza shoga yangu. Wewe sare umeletewa?
Sare ya harusi ya Chiku. Kasema ataletea kesho shogangu.
Shoga yangu basi akikuletea na mimi nichukulie mwenzio. Kesho kutwa hapa napata hela yangu ya mchezo nitakurudishia pesa yako.
Mwenzangu, kuna pesa baba naye alisema atanitumia leo hii na nilikuwa na umuhimu nayo sana. Kwa kama akinitumia nitakuchukulia.
Fanya hivyo shoga yangu, maana shughuli ya Chiku sitaki hata kuikosa.
Mbona utakutafuta kwa tochi?
Halo we. Ai, sio matashtiti, pambe pambe, harijarija kama zote.
We.
Si unanijua?
Hatari. We.
Ah.
Hapo ukiingia na mama.
Ah. Ah. Oh.
Babu, umekula? Nakwambia mtoto mzuri. Mzuri mzuri.
Haya.
Umefika saa ngapi hapa?
Ah, muda tu hata ndani sijaingia.
Naona upo na mjukuu wako.
Eh.
Baby.
Wewe tuko hapa. Ah, nimekutana na rafiki yako.
Yupi?
Yule anakaa karibu na bwawa kule.
Endi.
Ndio huyo huyo. Hivi alitoka humu nyumbani?
Hapana.
Yule binti ana wazazi kweli?
Kwa nini?
Hizo nguo alizovaa umeziona? Ndio maana mimi sikutaka kabisa awe na mazoea na wewe, kwa sababu hana sifa kabisa ya kuwa rafiki yako.
Lakini mama, yule zamani hakuwa hivi. Hata sijui kawaje.
Ni makundi tu na mambo ya kuiga. Eh? Yaani mtoto wa kike hasa wa Kitanzania anapita kirandaranda majiani huko bila hata hofu.
Ni akili ya mtu tu mama.
Sasa ndo nakwambiaje, hafai kuwa rafiki yako mwanangu.
Ah, shauri yake.
Haya, hebu tuone hivyo ulivyopata huko. Sasa mbona hizi nyanya amekupunja hivi?
Leo Dula hata hakuwa na nyanya. Maana nimechagua sana.
Sasa kwani lazima kwa Dula jamani, ungeenda kwa mzee Kipipa pale kaja na mzigo mkubwa wa kila kitu.
Mbona nimepita pale kafunga?
Hey, atakuwa kaenda kwenye shughuli ya mwanae.
Tausi.
Hey, inafanyikia hapo mapambano. Haya, mwende mkapike.
Haya.
Oh, oh. Poa shushu niambie. Haya njoo mdogo wangu nina ubuyu hatari njoo. Njoo bwana wewe mtoto mbaya wewe. Ah. Ah, usiniite vipi na hebu njoo. Mtoto mbaya kweli wewe. Hivi tabia ya kuwasema wenzio utaacha lini?
Unajua usiongee kwa mafumbo, nimemsema nani?
Mwajabu.
Mwajabu?
Ndio.
Mkono wa siri ulimsukuma Zawadi gorofani. Mkono.